Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Swali la kwanza kwamba kwa nini wazee tunapendekeza kutane na wazee na viongozi wengine? Ajenda ni nini? Nafikiri tumezungumza sana. Tumesema taifa limevimba, taifa limejaa uchungu, na kitu kikivimba matokeo yake ni kupasuka. Kuna hali ya sintokufahamu katika taifa hili, na nikasema tutakuwa tunajidanganya kusema hakuna tatizo. Vijana walie, viongozi wa dini walie, viongozi wa vyama vya siasa walie, alafu tuseme tujidanganye kwamba hakuna tatizo, tutakuwa tunajidanganya. Kwa hiyo ajenda kubwa ni ya kukaa na rais ni kuzungumza tunaweza tukatatuaje. Kama yeye alioni tatizo, sisi upande wa pili tunapokaa naye tutamueleza tatizo ni 1, 2, 3, 4, na tunashauri rais ili tutoke hapa tufanye hivi na hivi. Mahali popote kunapokuwa na hali ya sintokufahamu, kunapokuwa na hali ya namna hii, ni mazungumzo. Hatua nyingine ni matokeo ya kukosa mazungumzo. Sasa sisi tusingeshauri kama wazee tuelekee huko. Alafu nimeulizwa swala kwamba je, hamna njia nyingine mbadala? Tumejaribu njia nyingi sana. Tumejaribu njia nyingi sana, lakini tunaamini kabisa njia kupitia vyombo vya habari inafikisha ujumbe mahala husika, na washauri wake bila shaka wataweza kumshauri kuona umuhimu wa kufanya hivyo. Na mwisho nimeulizwa kwamba juu ya swala la ICC au The Hague, watu kupelekwa The Hague. Hili swala wote tunafahamu, hii ni mahakama ambayo inahusika na viongozi waliosababisha aidha maafa katika mataifa yao. Kwa hiyo tunachosema, hizi kauli ambazo wanazitoa leo za kupuzia puzia za mzaa, mtu anatekwa, unasema mtu amebeba perfume, wewe ni waziri unazungumza kama mzaa tu. Wanasema kuna matatizo, unasema hakuna chochote, eh? Na kauli kwamba tutawashughulikia, waandamane wakione. Unajua kuandamana ni haki ya kikatiba tu. Sasa wakiandamana wakakiona, ushahidi huko mbele ya safari, tunasema unaweza ukafika huko. Na sasa sisi tunashauri ili tusifike huko, tukae chini tuzungumze kwa ajili ya kuliponya taifa letu. Asanteni sana.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.